Yes, hali gani popote pale ulipo na karibu sana, karibu sana. Hii ni Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure Mazimutima. Hapa tupo sehemu kunakoitwa Star Hotel na ni sehemu pekee ambayo Isanamu imechagua kufanya kambi na washiriki 15 watakao shiriki kwa siku ya Ijumaa ya tarehe 30 Septemba mwaka 2022. Na leo tutakuja na designer, fashionista designer, tumuite stylist mkubwa sana anaitwa Romantic Boy, ambaye ni it's confirmed kama yeye ndo atavalisha wanaume wote watakao shiriki katika finali ya Nanje Ndaririmba second edition hapo Ijumaa. Vipi bro?
Fresh.
Uko sawa?
Poa.
Huyu bwana ndio stylist ambayo Isanamu ilichagua kufanya naye kazi na tumekubaliana kila kitu kipo sawa, yani ipo dhahiri kwamba jamaa ndo atavika washiriki wa kiume wote ambao watashiriki kwenye shindano hili. Unasemaje kiongozi?
Bana, mimi niko poa, niko vizuri. Tumejiandaa vyema. Alafu tumeshukuru sana Isanamu Media, Isanamu TV kwa kulituwaza, ikaona ubora wetu kwenye industry, ikatuchukua kama kufanya kazi na sisi kampuni yetu. Yeah.
Yes, kwa mara ya kwanza kusikia ideas kuwavika washiriki wa competition, kwa sababu sio competition ya kwanza inajiri Burundi, ni competition nyingi tu waga zinajiri. Kuna ile pre-music, kuna zingine tu nyingi tu.
Yeah.
Hii idea ya kumtafuta stylish kuwavika washiriki umeipataje? Yaani kwa mara ya kwanza ulijisikia aje kwanza? Ulipokea vipi?
Na kwa mara ya kwanza, cha kwanza chenye nimeona kazi kama kazi yangu mimi inahitajika. Unaona? Nikashukuru sana, nikawa Mungu azidi kufungua njia, sababu sio kila mtu anaweza kuwaza hicho kitu. Lakini Isanamu TV wamewaza tuchukue nani mwenye anaweza kawavika awashiriki. Kiona kama ni kitu bora sana waliwaza. Ya tuendelee hivi hivi upendo na kuwaza wengine wa vijana wenye wana talent.
Yes, umewasikiliza washiriki ideas za mavazi ambazo walikupa. Je, umepataje zile ideas?
Ya ziko poa kwa sababu ni vijana wangali wanajitafuta. Alafu ni vijana wenyewe wanataka wapendeze. Unaona? Wanataka wapendeze. Sasa kwa hiyo mimi kivyangu kama mimi kufanya kazi yangu akapendeza tu vijana pale nini kama kawaida, kwa sababu huyo uzoefu wa kuvalisha mastaa wasanii tofauti tunao. Ya najua kila mtu anajua tunao kufanya wasanii wengi hapa wakubwa wengi tu kibao. Ya nimeenjoy sana.
Yes, tutegemee nini kwa mavazi yako? Yaani tutegemee nini? Ni kitu gani ambacho yani tutarajie kutoka kwako kutokana na muonekano wa jinsi ambavyo ulivyoona? Kwa sababu wanasema kwamba kupendeza si vya kila mtu.
Ya unajua every day kushine, kusema uwaki upendeze ni kitu muhimu kwa mwanaume, ni kitu muhimu kwa msanii. Unaona? Najua watapendeza kwa sababu nimeona vijana Nyamwezi, unaona wako poa. Unaona? Ya nimependa idea zao, sio wanataka kuvaa, yani unaona kama wana kitu. Ya wana kitu wanahitaji, wanataka wapendeze na wenyewe. Ya
Ya haraka haraka mtu tuingie sasa kwenye kazi yako sababu hii ni fursa.
ya
Haraka haraka mtu ambaye unahisi mara nyingi waga anapendeza anakuwa na fit gani, yani muonekano upi?
muonekano huu kwa mtu mwenye anapendezaga.
Ya, yani mtu ukimuona tu hivi nasema huyu hata nikimvika kanzu ya mwanamke atatoboa.
Ya cha kwanza inabidi kwanza uwe na mwili mzuri,
Mwili mzuri unamaanisha?
yani body, wewe mwili wako usiwe mkubwa na usiwe mdogo. Ya sababu kuna mwili ukiuona hivi kwa hiyo utauvalisha, ila kutokana na mwili wake unakutana hajapendeza. Ila hicho ni kitu kidogo chenye tushapitia, ila kwa sasa sidhani kama kuna mtu anaweza kupita mikono yetu asipendezi. Hamna. Tunazingatia mwili wako fresh, Piga ebana kodi inaendana na mwili wako kama kawaida. Lakini mara nyingi watu wengi kwa kupendeza inabidi kwanza uwe na mwili, muonekano. Unaona? Muonekano wako kwanza wewe una present. Yes.
Ya, muonekano yani umechangia.
Ya wewe umechangia.
Ukitazama washiriki wetu, je, muonekano wao unauonaje? Mimi nataka tuambie, utuhakikishie, je, watatokelezea au ni mabovu tu? Kwa sababu unaweza kuwaletea vitu vikali lakini miili yao hairuhusu.
Ya, washiriki nimewasoma na nimewaona. Kuna wengine nimeona pale wako marasta nini, unaona? Wako fresh. Watapendeza, wako poa, wako bomba kabisa yani. Yeah.
Haraka haraka ili unani wape basi ushauri wa stylish wengine. Hivi kitu gani ambacho una lazima uzingatie kwa kumvika mtu?
Mimi hiyo ni kodi yangu.
No, okay, hiyo ni kodi yako. Asili tu kidogo tu.
Yeah, unajua kwenye biashara zote kila mtu anakuwa na strategy zake za kufanya kazi zake, si ndio? Mimi kwa kuvika mtu, kwa kuona tunafika hapa leo, kuna kodi nyingi mtu anakuwa ashatumiaga kwenye kazi. Hiyo ni siri ya kazi na kila mtu anakuwa na kodi yake.
Sasa kiongozi, leo ni siku ya Jumatano, yani mercredi kwa Kifaransa, na finali itakuwa Ijumaa tarehe 30.
Yeah.
Mimi naona muda ni mdogo hapa. Umeona? Pale umefika ukasema ya kwamba umewasoma. Inaonekana kabisa kama una experience na kazi yako. Umeona?
Yes.
Sasa hii kumtazama tu mtu tu hivi na haukuandika sehemu yoyote, umewatazama tu. Imenipa kawasiwasi kidogo jue. Yaani huyo uzoefu bro. Umetisha.
Yeah, unajua kila mtu ana ukubwa wake kwenye kazi yake, si ndio? Leo unaweza kaenda sehemu, nikupe mfano, unaweza kaenda sehemu unamwambia mtu mwana, bana, mimi nataka nitizame, unaona? Vitambaa hivi, hata unishonee nguo, unaona? Akudesignie nguo, si ndio? Kwa kutana yeye akutizama tu, hata pima. Mtu mwenye ana experience afu kazi yake anajua. Na kutizama wewe ulivyo, hata pima. Sasa mimi mwili yenye ishapita mikono yangu ni mingi sana. Mimi nikiona wewe napasha kujua huyu inabidi avae hivi. Huyu atavaa size hii. Sababu ni vitu yenye ishapita mikono sana. Yaani hiyo ni easy sana kwangu.
Yeah.
Yeah, hiyo ni easy sana. Yes, ndio hivyo.
Yes, cha kumalizia kuambia watazamaji wa Isanamu TV, especially hususan wapenzi wa Nanje Ndaririmba,
Yeah. Kitu cha
kwa upande wa stylish, kwa upande wa style, muonekano hiyo siku ya Ijumaa.
kitu cha naanza nikawaambia kama mkawa kula, kama mkijiandaa kuona vijana wakipendeza, nanjendaririmba itakuwa ni fire. Najua siku hii itakuwa ni watakuwa pako watu wengi, watu wakubwa zaidi. Mjiandae kuona watoto wenu wakipendeza, baba zetu, mama zetu, watoto wenu najua watapendeza kupitia mkono wangu. Yes, hiyo naamini.
Yeah.
Yes.
Wewe unaitwa ni Romantic Boy.
Yes, naitwa Romantic Boy, designer kama stylish number 1 Burundi. Naweza kusema hivyo. Bana, nashukuru sana.
Asante sana. Instagram tunakupata vipi? Mitandao ya kijamii yote unatumia?
Ya Instagram natumia Jafly Romantic Boy, ndipo umenipata. Facebook ndio hivyo hivyo tena, Jafly Romantic Boy. Hata kwenye Twitter huko tumefika kama kawaida.
Mimi nazoea Twitter na wanaandika. Wewe unaandika nini au unaposti picha tu?
Mimi mara nyingi Twitter napitia tu, naandika ushauri nini kama kawaida ya.
Umeelewa yani. Yaani unajua maana ya Twitter.
Yes.
Yes, alikuwa ni Romantic Boy, mimi naitwa Idrisa Toure. Nikwambia kwamba tarehe 30 tuna jambo kubwa sana. Jambo la kihistoria, jambo ambalo halijawahi kutokea hapa nchini Burundi.
Ambako washiriki 15 watashiriki katika jukwaa kubwa pale Arena. Kiingilio itakuwa ni franga 10,000 tu. Kwenye 10,000 yako kuna kinywaji chako pale kando, yani utapata live band, watu watapiga muziki live, washiriki wote 15 wataimba live. Na especially ma judges watafungua ma open mic, watu watakuwa ni wengi kibao. Usikose kufika. Mimi naitwa Idrisa Toure na hii ni Isanamu TV. Tukutane tena hiyo tarehe 30. Bye bye.